Karibu sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. Majira ni saa 9 sasa Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Nashukuru kwa wote ambao wameweza kutuma meseji zao kuanzia saa 6 na mpaka saa 12, kuanzia saa 12 asubuhi kwenye habari za moto na habari za moto za saa 6 na habari zote ambazo mko mnasikiza. Watu wanakuwa wanatuma mitazamo mbalimbali, lakini hii pia inachangia kuweza kuimarisha na kukuza kazi ambayo tuko tunafanya. Big up sana kwa wote, yani kokote duniani bila kuwasahau. Ndugu zangu, wazalendo wamechukua maeneo ya Bushwira. Bushwira iko Sud Kivu, na hapa Bushwira magaidi walitaka tia administration yao kama gisi walitia Kalehe, gisi walitia Walungu, wanatia administrateur. Sasa hapa nako walikuwa mu processus za ile kutia sherehe. Ghafla wazalendo wakaingia na kuwatwanga, wakaondoka, wakakimbia, wakaangusha zimua maelema kama ni kenze hivi za M23, kisha wakasimama pale, ushaelewa. Na objectif principal ya wazalendo ni kuingia Bukavu, Goma na sehemu zingine. Ili liko wazi, wala msiogope. Juu mambo mengine pia inakuwa iko ni siri, lakini tunaomba pia tushirikiane. Nashukuru sana kwa wazalendo wa Lubumbashi na wazalendo wa Kalemie. Huyu jamaa ambaye alitishia Baraka1 TV, hii inabidi ashughulikiwe. Unaona? Huyu jamaa ifo ashughulikiwe kwa sababu anaonekana kwanza ni Rwanda. Anaonekana ni Mnyarwanda huyu. Na yuko nasikiliza na nilimwambia sita kublock kushene. Utaendelea kusikiliza Baraka1 TV mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa ujinga ambao uko unafanya hauko Kongole wewe. Unaona? Jua hatuoni kitu ambacho Kabila uko namtetea. Kuna ujumbe kutoka kwa profete ambaye anatabiri kifo cha Kabila. Kwamba Kabila anakwenda kufa. Profete anasema Kabila anakwenda kufa, hana muda mrefu, lazima ataiaga dunia. Anaitwa Profete Mukungubila. Na anasema Kabila wala hatochukua pouvoir, hatochukua nchi, na mwisho wake atakwenda kupoteza maisha. Good. Hii ni kitu ambayo kila Mkongomani anaswete, si ndio? Na nafikiri kila Kongolea anaswete swala ilimtokea huyu mjinga huyu. Ni aibu sana. Kongo inatia aibu kufasi ya monde. Sawa? Dunia nzima inatuona sisi ni watu wa ajabu sana. Ancien president anaenda anakuwa rebel. Hey! Hey, hapana. Hapana. Mie nilikuwa nasema kwamba huyu jamaa hii kimya yake hii sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Kuna kitu yuko napanga tu. Unaona? Anaenda chukua commandement ya M23. Na kisi niliongea jana, wanataka washanje pia jina ikuwe Arc-en-Ciel ya M23. So hayo ndio ambayo tutazungumza. Ni point mbili kubwa. Wazalendo wamechukua eneo ya Bushwira na Kabila anatabiriwa kufa. Mengine yote tutajuana huko mbele ya safari. So karibuni sana, hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukianza kwanza nitoe shukurani na salamu kwa wazee wangu wote ambao wako Kenya, maeneo ya Kakuma. Pale kuna wazee kibao ambao kunasikiza Baraka1 TV. Big up sana. Bila kuwataja majina, lakini na appreciate sana na respect time yenu. Pia mzee wangu Elocho. Huyu naye bwana huyu kila siku anaambia bwana mimi kila siku ifone ninunue mega nikusikilize tu. Fanya hivyo bwana. Ndugu zangu wote ambao wako Canada pia na USA, watu walali mpaka wasikie sauti ya Baraka1 TV. Ndio big up sana. Ni jambo la heri, sio mimi, ni kipawa ambacho Mungu pekee ndio anajua likiwekaje kwangu. Hiyo ni hivyo. Na wote ambao mko mnasikia Baraka1 TV, King Sele, Jide Kizenga Tembele, pia Kizaba Yeba, Manuel Mangombe, Elisha, Daletesha da Feza kutoka USA, Feza yuko UK, Letisha yuko USA. Okay.
na wengine. Darwin pia yuko wapi? Yuko German. Yeah. Wengi duniani kote wako wanasikia vizuri sana. Tuanze na hili swala la wazalendo kuchukua maeneo ya Bushwira. Bushwira imeingia mikono ya wazalendo. Ni kutokana na M23 ilitaka kuweka administration yao maeneo ya Bushwira. Bushwira iko Msikivu. Sasa kitendo cha wao kutaka kuweka administrateur wao territorial, wazalendo wakasema no, this is too much. Kwa tuko mko mnafanya manyanga yenu, mko mnatia watu wenu. Sasa sisi hatutaruhusu hili. Wakaenda pale wakawatwanga, wakachukua yale maeneo. Nini ambacho kiko kinakera wananchi? Wananchi wanakereka na vitendo vya nini? Vya kodi, ushuru. Ushuru unazidi. Ewan. Ushuru unazidi, maimpo, matax zinazidi za M23. Yaani utawala wa M23 na utawala wa Felix. Ah, bora Felix. Licha naye pia ni mediocre. Felix naye pia iko na wafanyakazi wa ovyo ovyo, lakini bora yeye. Wanasemaga ni heri nusu shari kuliko shari kamili. M23 inatia tax mpaka kwa mwenye kuuza benye. Inatia hapana. Liberateur, mtakufa na njala, mtakoma. Unaona? Kwa hiyo wazalendo wakaingia pale wakapiga wakachukua. Hebu tusikize wazalendo wanasema nini pale maeneo ya Bushwira.
Sie tunabambia muunge hii jeshi inajitoa. Kuko mtu mwenye mzalendo alishakula kitu yake hapa? Kuko mtu tunanyanyasa alipe tax ya kulisha mzalendo? Hapana. Kuko mtu mwenye mzalendo anaambia asifanye buchuruzi yake? Hapana. Kuko tax yenye inazunguluka humu ya mzalendo? Hapana. Sasa kwa nini huyu mtu anaenda sumbua inchi na mchuruzi wa matungulu alipe na mchuruzi wa makala alipe? Juu ya nini kutesa inchi vile? Tunabambia hivi, mubakie solide, mubakie umoja, musipatie adui mlango ya kuweza kusumbua hii nchi. Tunaelewana mzuri? Ndio. Kwa hivi tunawashukuru sana nyinyi wadogo mnafika hapa, na kwa hii ujumbe tunawapatia mise en garde ule chef de groupement asipite hapa, na akipita hapa tutamupiga na bale bandugu yake Banyarwanda tutabapiga hadi mwisho. Hatupendi chef de groupement Mnyarwanda aingie hapa, na akiingia hapa manake si hatukuzaliwaka mwa Kongo. Mnanielewa mzuri? Ndio. Tunawashukuru. Kama Desante ataongea neno aiongee.
Naam, kutokana na hiyo kuna ujumbe mzito hapo wazalendo. Wazalendo wa Sud Kivu. Raia wanasema hamwezi bakia Sud Kivu tu. Sawa? Mzee William Amuri Yakutumba. Mzee Rene Kamama, General Makanaki Kasimbire John na wengine. Pole sana kwa kamanda wetu ambaye yuko hospitali, sitamtaja jina lakini anaendelea vizuri, na wengine wote ambao mnapigana kwa ajili ya upande wa Sud Sud. Watu wanasema msishie tu hapa hapa Uvira kufunga Uvira, twende mpaka Bukavu, tuingie Kamanyola Bukavu. Kwa nini tunaacha watu wa Bukavu wanateseka wenyewe? Inabidi tuwatetee. Sikiza huyo hapa.
Zetu wazalendo wako wanafanya na tunawapatia courage, courage, courage. Wasiangaliane tena na gouvernement, wasililie tena gouvernement, bali waendelee tu, waendelee, wasirudi nyuma, wapambane vita, sababu wakiangalia tu Kinshasa vraiment watu wateteseka sana. Tayari kama vile walikubali kujitoa juu ya kupambana vita juu ya gouvernement, juu ya gouvernement rwandais ambaye imejiingiza Mukongo, wajikaze sana, wapambane hii vita kusudi budongo yetu ya Kongo isikumbwe na wageni. Wajikaze kabisa, wajikaze. Sisi tuko nyuma yao kuomba Mungu ili Mungu awape kushinda, Mungu awatie nguvu.
Waache ile habari ya kusema kwamba tutabakia tu hapa, tutafunga tu hapa. Hapana, hapana. Ile sistemu ya kubakia fasi moja inaonyesha hali ya ubaguzi, kwamba wanapenda tu wakinge Uvira lakini Bukavu ibakie, wakinge Uvira tu Goma ibakie. Oro yote ni Kongo. Rwanda haiko Bukavu, Rwanda haiko Goma. Goma ni Kongo na Bukavu ni Kongo. Kama wamejitoa, wajitoe kabisa kiwazi kusudi wagombowe udongo yetu. Hawagombanie kitu kingine, wagombanie Kongo. Wakiangalia mabaya ya Wakongomani wenye walishakuwa watretre kupana nchi, hawawezi kugomboa budongo yetu. Maana yake budongo itabakia ni budongo ya Rwanda. Njo kusema kwamba antuka makamanda wote wote kwa ujumla wenye wanatumika Kivu ya Kusini wajitie pamoja, wagombole Bukavu, watoshe Banyarwanda mu nchi yetu, watoshe kabisa, na kila mtu ambaye ametumika pamoja nao wamutafute kwa nguvu kabisa, wamtafute. Hakuna cha kusamehe. Mtu akisha amua kutumika na babaya, naye ni mubaya, naye ni mubaya. Mtu ambaye amejitoa kutumika na wa M23 naye ni mubaya, haiko mtu mzuri. Wamtafute, batafute kabisa. Bale watu sio watu wazuri. Unajua Papa Rajabu, kenyi kinasumbua Wakongomani. Mkongomani anawazaka kama Mnyarwanda ni mtu, hajue kama mtu anayeitwa Mnyarwanda. Mimi nazoea kusema hakuna cha Mtusi, hakuna cha Mhutu, wote ni Wanyarwanda ndugu yangu. Mie nilikuwa naishi pale Goma, nilikuwa nasikia gisi Bahutu nao bako wanasema hii Kongo, hii Kongo tulishaka ichukua, tulishaka ikamata. Na ni kweli mlima wa volkai wote nazungulukwa nao, njo wenye wanalima kule, njo wenye walishajijengea kila mtu nafasi yao. Ha? Mie jina Mnyarwanda, jina Mnyarwanda, hakuna cha mfupi, hakuna cha mrefu. Ile lugha ni lugha moya ya watu ya kutusumbua tu, kutukosesha amani. Ndio kusema kwamba wazalendo balamuke kabisa, balamuke, basiangaliane na Tshisekedi, basiangaliane na guvernema ya Kinshasa, basisikilize zile maseselfe ile ya kubadanganya danganya vite naisha. Ni hapana, hapana, hapana. Unasikia gouverneur anaanza kusema aseme vita inaisha, kumbe Kabila njo ameingia Goma. Ha? Vita inaisha, kumbe M23 maana yake njo imepata pua. Hapana, nataka nibambie kama vrema wazalendo, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie uwezo, Mungu awatie force, sababu bila nyie nchi inaweza enda. Nyie njo Mungu atapitia, ni nyie mujitoe. FARDC ilishakaingiliwa zamani, ilishakaingiliwa. Batu Kabila lidogaka anabatia mosumu ya kupenda pesa. Maana yake bale watu hatuwezi baamini. Mujikaze, mupambane vita bila kuangaliana na FARDC. FARDC kama itapigana ni wao, lakini nyie kabisa njo population natia roho, njo population natia mawazo. FARDC bashaka iloga. Hatuwezi sema wote ni watretre, hapana, lakini mkati yao muko ba general sawa. Huyu mwenyewe anasukuma Ituri leo kusudi asema aenda asaidiane na Kashama. Maana yake walishaona Kashama alishafanya banyi bako Ituri tabani, njo wanasema wende kule, wende neutralize ile nguvu kusudi awe desi.
Na ukiachana na hili swala sasa, nigusie swala nzito, swala la Joseph Kabila. Kabila hatachukua madaraka bali atakufa. Hii sio mimi ambaye nasema, ni ujumbe kutoka kwa Profete Mukungubila.
Anasema kwamba Kabila hatochukua madaraka na akijaribu atakufa. Profeta Joseph Mukungubila anaitaka jamii ya kimataifa na mataifa kwamba na ya kitaifa kwamba kulingana na dhambi makosa ambayo Joseph Kabila iko nafanya ya umwagaji damu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aka Joseph Kabila, jina lake Hippolyte Kanambe, kwa kutaka kuchukua madaraka kwa kinguvu kwa kutumia damu za Wakongomani, wala hatofika mbali. Kabila ataishia njiani na hana muda wa kutosha, basi huyu atapoteza maisha kabisa. Amesema hayo tarehe 31 za mwezi wa 5 2025. Kiongozi huyu mkuu wa dini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenye maono makubwa ambaye anaonyeshwa mambo mengi kulingana na taarifa yake, anaona giza mbele ya ujio wa Kabila, na ikiwa atakuwa akilini mwake na lengo la kutaka kuiangusha serikali ya Felix, basi yeye ataanguka kabla ya serikali ya Felix kuanguka. Na hili lishaanza kutokea. Tumeona taarifa zetu za jana jinsi vijana wa AFC wako wanaanza pigana Bukavu, wanapinga nomination ya gouverneur. Si ndio tuko tuna recruter watu mu matere, tuko tunaleta watu mu polisi, mu soda, mu jeshi. Me huko na nomeba ndugu yako, huko na nomeba ba proche yako, hatutaitika. Banaanza kuleta maneno kati yao. Kwa hiyo huko mbele kuna giza. Na mimi naweza kutoa kitu kimoja tu kwa Wakongomani. Wakongomani ambao mko Goma, najua mko wengi ambao mko mnasikiza Baraka1 TV sana. Sawa? Hakikisheni kwamba huyo jamaa hapo Goma mnakuwa naye jicho kwa jicho, jino kwa jino. Msimpe paa. Najua watawaandaa watu, watawatengeneza watu, watawapa watu fedha ili waje kwenye mkutano ambao iko naandaa. Na watu ambao wataalalamika Kabila zonga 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 ilifo zonga ngana yebi biloko nyoso wana. Nengela baboye ba Congolais bino oyo boza na Goma na yebi ke soki Kabila jour oyo akosala meeting na ye, parce que azo préparer meeting na ye, bakofuta bino mbongo, bakopesa bato ya Goma mbongo, quelques gens de Goma, on va leur donner de l'argent po baya na meeting, babanda koyemba Kabila zonga, yemei zonga zonga, tozela yo zonga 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 na pouvoir, bakosala bongo. Mais bino ba patriote ba congolais bokende sika wana te. Do you understand? Don't go there. He's going to prepare a meeting. Just don't go there. Msiende kusikia meeting ya Joseph Kabila. Ceci va montrer au monde que tuko dynamique et nous ne sommes pas d'accord avec ce qu'il est en train de faire. Kabila iko na uwa batu Goma. Hii mamasakre yote inafanyika mu Nord Kivu, Sud Kivu, c'est lui le commanditaire. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kivu ya Kaskazini, akili mkichwa. Il faut kurefleshire mara mbili mbili. Wale wachache ambao ni wajinga tuwachane nao. Sisi tunaangalia avenir ya nchi yetu inasema namna gani. So hii ni Baraka1 TV, mimi ni Rajabu Akili Kabonga. No, kwa sasa hivi kwanza tunaishia hapo. Tuishie hapo kwa saizi. Mengine tukutane saa 12 kwa mitazamo yenu. Nasubiria mitazamo yenu hiyo mifupi mifupi bwana. Uoge tumia mitazamo ya dakika kuanzia 10 kuendelea, sijui 7, 8, 9, 10, sitakuwa naicheza. Unaona? Kwa sababu gani? Watu ni wengi ambao wako wanatuma maoni yao. Sasa wewe mtu mmoja unatuma 10, Bo, siwezi sema hivyo kwamba oh, hivi na hivi na hivi. Lakini kuna baadhi ya mitazamo ambayo ukisikiliza unasema hii iko hivi, lakini unatuma 15 dakika wewe peke 10. Ndugu zangu, tujikaze sana. Ndio tunafanya ma synthèse, just una synthetize ile nani yako yenye ungefanya mu 3 minutes inatosha. Inatosha. Tafadhali sana tufanye hivyo ili kuweza kuwa na okoa muda na pia kuwapa wengine nafasi kwa ajili ya kutoa mitazamo, na pia tuache maneno ya kashfa, maneno ya ubaguzi, ya kuua, sijui kufanya nini. Hapana, Sio natumia hiyo maneno sababu ni maneno hatari sana na ya hayatatupeleka sehemu yoyote ile. So ni hivyo. Wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tuna haki ya kuishi katika hii dunia, lakini tuishi kwa amani pamoja na ushirikiano. Asante sana.